Vijana wengi wamekuwa wakijiuliza ni namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza fedha, lakini pia inawezekana sio vijana tu, hata watu wazima ambao wanapenda masuala ya internet wamekuwa wakijiuliza ni namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza fedha kupitia simu au laptop zao ambazo wako nazo. Sasa leo nimekuja kukuletea idea moja ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza fedha katika karne hii ya 21 ambayo watu tunatumia sana mitandao ya kijamii pamoja na simu janja, na yenyewe ni kutengeneza content. Na mara nyingi tunapozungumzia namna ya kutengeneza content, wengi wanajiuliza kwamba nawezaje nikatengeneza content. Ukija kuangalia sasa hivi Instagram, baadhi ya nchi tayari kuna content creators ambao wanatengeneza fedha kupitia eneo la subscription. Hata hapa Tanzania baadhi ya watu tayari wameanza kutengeneza fedha kupitia hilo eneo. Lakini pia TikTok, watu ambao wanatengeneza content sasa hivi pia wamekuwa wakilipwa kupitia ile eneo ambalo mtu unaweza kuwa unatuma gift. Lakini pia mambo mbalimbali yamekuwa yakiboreshwa na mitandao mingi sasa hivi nimekuwa nikiona kwamba inaanza kuwalipa watu kupitia kutengeneza content ambazo wanatengeneza. Lakini pia YouTube, hii ni mtandao ambao mara nyingi nimekuwa nikiona content creators ya sasa, wasanii ambao wanaposti kazi zao pamoja na wale wachekeshaji na waigizaji, ndio mara nyingi wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya kutengeneza content, lakini pia kulipwa kupitia YouTube. Sasa mimi nakuja kukuonesha baadhi ya content ambazo unaweza ukazitengeneza na wewe ukaanza kutengeneza fedha kupitia YouTube pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hawa wasanii si wanaimba na wachekeshaji tu wanachekesha ndio maana wanalipwa na YouTube. Au unaweza ukajiuliza kwamba labda wasanii wale waigizaji wanaposti labda kazi zao za uigizaji ndio maana wanalipwa. Mimi nifanye kitu gani? Ngoja nikwambie kitu chochote kile ambacho unakifahamu, chochote kile ambacho unaweza kukifanya, basi kuna watu ambao wanaweza wakakulipa. Yaani kuna vitu tunavifanya au vinavyotokea kwenye mazingira yetu, watu wako tayari sana kujifunza. Kwa hiyo kuna aina za content ambazo nitakwambia unaweza ukazitumia kuweza kutengeneza, na mwisho wa siku ukaweza kutengeneza fedha kupitia mitandao ya kijamii pamoja na YouTube kupitia content ambazo unazitengeneza. Na kwenye hizi content zingatia mambo matatu: wafundishe watu, toa ushauri, lakini pia uwe mtaalam kwenye hilo eneo, uoneshe utaalamu wako. Nimekuwa nikitafuta labda unahitaji kujifunza mambo ya fedha, unakuta content za fedha ni chache, content za biashara ni chache. Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambalo unaweza ukatengeneza content za elimu ya fedha pamoja na biashara, na watu ambao wanahitaji kujifunza mambo ya uwekezaji, mambo ya kuzalisha fedha zao, namna ya kupata wazo la biashara na kukuza biashara, wanaweza wakatazama content zako YouTube, mwisho wa siku wewe ukaendelea kutengeneza fedha. Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambapo unaweza ukatengeneza content. Una ujuzi, inawezekana umesomea mambo ya biashara au wewe una uzoefu kupitia biashara, unaweza ukaanza kutengeneza hizo content na watu wakaanza kukulipa. Eneo la pili ni kupitia teknolojia. Kuna watu ambao mnafahamu vizuri mambo ya teknolojia, unafahamu vizuri aina za simu. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuwa unachambua simu labda ambazo zimetokea, matoleo ya simu, simu gani ni nzuri kwenye kamera, simu gani ni nzuri kwenye upande wa betri ambazo zinakaa na chaji muda mrefu, simu gani ni nzuri labda kwa ajili ya kutengenezea videos. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya huo uchambuzi na watu ambao wanatamani kujua mambo mbalimbali ya simu wakawa wanajifunza kupitia content zako, wakakufollow kwenye mitandao ya kijamii, wakasubscribe kwenye YouTube channel yako na kuangalia hizo video ambazo unazitoa. Kwa hiyo kwenye teknolojia ina mambo mengi sana. Kwenye mambo ya kompyuta unaweza pia ukajifunza huko. Kwa sasa hivi kuna kitu kinaitwa artificial intelligence, watu wanatamani sana kujifunza juu ya artificial intelligence. Kuna watu wengine ambao mko vizuri sana kwenye mambo ya graphics, unaweza kuwa unatengeneza content mbalimbali zinazohusu masuala ya graphics, alafu watu wakawa wako tayari kukulipa. Kwa hiyo angalia kwenye teknolojia, simu ina vitu vingi sana, watu wanatamani kuwa na privacy kwenye simu zao. Unaweza ukajifunza, unaweza ukawa unawafundisha watu pia ni namna gani ambavyo wanaweza kuwa wanatunza siri kupitia simu zao, namna gani watu wanaweza wakatengeneza content mbalimbali, videos nzuri kupitia simu zao. Mwisho wa siku content za namna hii ni wazungu tu ambao wanazitengeneza. Wewe ambao sisi content nyingi za namna hii ambao kwa wazungumzaji wa Kiswahili ni chache sana. Kwa hiyo wewe utakapoanza kutengeneza hizi content utaweza kupata watazamaji wengi, na mwisho wa siku kupitia hizo content au ujuzi ambao uko nao unaweza ukaanza kutengeneza fedha. Lakini aina nyingine content ambayo unaweza ukaitengeneza ni kupitia content za mapishi. Nimeona siku hizi kina mama wengi wakiwa wanatoa vitabu ebook za mapishi. Ni jambo zuri sana, hata mimi nina vitabu ambavyo navitoa kuhusu biashara na fedha. Lakini sasa YouTube channels ambazo zinafundisha kuhusu mapishi bado zimekuwa ni chache sana. Kwa hiyo wewe una ujuzi mbalimbali juu ya mapishi, mapishi ya keki, sijui mapishi ya kwenye hafla mbalimbali, mapishi ya vitafunwa mbalimbali, unaweza mapishi au utengenezaji wa juisi. Unaweza ukaanza wewe kutengeneza content katika mitandao ya kijamii, content katika YouTube, na watu wanapotazama au kusubscribe labda kwenye Instagram, au unapoanza kutengeneza content basi kwenye TikTok, watu wanaweza wakaanza tayari kukulipa. Lakini pia ukatengeneza jina, ukiachana na kufundisha huko kwenye mitandao, watu wa huko nje wakawa wanakualika kupitia huo ujuzi ambao wewe uko nao na ukaweza kutengeneza fedha. Lakini eneo jingine ni eneo la kilimo pamoja na ufugaji. Siku hizi watu wengi sana wamekuwa wakiingia kwenye kilimo, lakini wanatamani kupata maarifa. Kwa hiyo wewe inawezekana umesomea kilimo au una utaalamu katika kilimo, unaweza ukawa unaanza kutoa ushauri na kuwafundisha watu juu ya mambo mbalimbali kuhusu kilimo na mifugo. Kwa hiyo kama ni ufugaji wa samaki, siku hizi watu wengi wanafuga samaki mpaka mijini. Anza kutoa elimu juu ya samaki, samaki gani ambao unaweza ukawafuga kwenye maji ya chumvi, samaki gani ambao unaweza ukawafuga kwenye maji ya baridi, namna ya kuwatunza wale samaki ambao unawafuga. Unaweza ukatoa pia elimu kwenye mambo ya kilimo, ujue elimu ya ulimaji wa matunda, bustani ya mboga mboga, mazao ya muda mrefu, mazao ya muda mfupi, mazao ya kisasa, mazao yale ya kienyeji ya muda mrefu, na namna hiyo watu wakawa wanajifunza kuhusiana na mambo ya content au kuhusiana na mambo ya kilimo ambao unatoa kwenye hizo content ambazo unazitengeneza. Mwisho wa siku ukawa unatengeneza fedha, lakini pia kutengeneza jina ambalo litakulipa pia uko nje, mbali na kwenye mitandao. Lakini pia mambo ya afya. Wewe umesomea afya, una ujuzi wa mambo ya afya, unaweza ukatengeneza content kuhusiana na mambo ya afya kwenye mitandao ya kijamii, ukaanza kutengeneza fedha kwa sababu wewe unajua mambo ya afya. Na ngoja nikwambie uzuri kwamba unapokuwa unatengeneza content labda kushauri watu juu ya mambo mbalimbali ya afya, changamoto za uzazi, changamoto za kisukari, bawasiri siku hizi imekuwa ni shida, namna watu ambao wanaweza kupunguza uzito. Kwa hiyo kwa namna hiyo, content za namna hiyo, mbali na kwamba zinaweza zikakusaidia ukatengeneza fedha kwenye mitandao ya kijamii, lakini huko nje watu watakujua kama mtaalamu. Unaweza ukaanzisha pia biashara hata nyingine ambayo ni nje ya mtandao, kama vile kuuza madawa mbalimbali kuhusiana na afya. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vinaweza kukusaidia. Lakini content nyingine ambazo unaweza ukazitengeneza ni content juu ya mambo ya event planning. Event planning siku hizi kuna masherehe mengi sana. Kwa hiyo unaweza kuwa unatengeneza content juu ya event planning. Event planning mara nyingi watu wanapokuwa tunafanya sherehe, matamasha pamoja na hafla mbalimbali, kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika. Hatufahamu tupate wapi watu wa picha, hatufahamu tupate wapi watu wa videos, hatufahamu tupate wapi kumbi mbalimbali. Kwa hiyo wewe unaweza ukaanza kutengeneza content za namna hii, namna ambavyo mtu unaweza kupangilia sherehe, namna ambavyo mtu unaweza kufanya sherehe yako ikawa ya kuvutia na ya kukumbukwa. Kwa hiyo ni content pia ambayo unaweza ukaiangalia na ukaanza kuzitengeneza kwenye mitandao. Content nyingine ni juu ya mambo ya utalii. Ninapenda sana, nimeona siku hizi vijana wanatengeneza content za wanyama, content za utalii. Anza kuonyesha maeneo mbalimbali ambayo watu wanaweza wakawa wanahitaji kutalii, mbuga za wanyama, vivutio vya utalii mbalimbali, waterfalls, milima na vitu mbalimbali ambavyo watu wengi hatuvifahamu, lakini kufahamu juu ya nchi yetu jinsi ilivyo pamoja na mataifa mengine. Kwa hiyo unaweza kuanza kutengeneza content za utalii ndani pamoja na nje ya nchi. Lakini content nyingine ambazo pia unaweza ukazitengeneza na zikakuingizia fedha nyingi sana ni content za mambo ya lugha. Kuna watu ambao ni wataalamu, unakuta anafahamu lugha tatu za kimataifa. Unafahamu Kiswahili, unafahamu Kiingereza, unafahamu Kifaransa au unafahamu pia Kiarabu. Unaweza ukaanza kuwafundisha watu juu ya lugha. Na nimekuwa nikiona content ambazo siku hizi zinafanya vizuri ni content za lugha. Unapowafundisha watu labda siku hizi pia lugha ambayo inakuja juu ni Kichina. Kuna watu ambao wanajifunza Kichina, nimeona University of Dar es Salaam watu wanajifunza Kichina. Unafahamu Kichina vizuri, unaanza kuwafundisha watu ambao wanafahamu Kiswahili, unaanza kuwafundisha Kichina. Watu ambao wanafahamu Kiswahili wanatamani kujifunza Kiingereza. Hizo ni content ambazo zinafanya vizuri sana mtandaoni. Wenzetu wa Kenya hii fursa wanaitumia vizuri sana kuwafundisha watu Kiingereza, Kiswahili kwenda Kiingereza. Kwa hiyo wewe pia kama ni mtaalamu wa lugha unaweza ukaanza kutengeneza content juu ya mambo ya lugha. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaangalia eneo ambalo uko vizuri. Mambo ya ufundi pia ni content nzuri sana. Wewe unafahamu mambo ya ufundi, kuna watu ambao wanatamani kujifunza juu ya ufundi kwenye mitandao, YouTube. Anza kutengeneza hizo content juu ya mambo ya ufundi. Unatengeneza makabati, furniture mbalimbali, unatengeneza vifaa vya umeme, sijui TV, fridge, radio. Hizo ni content ambazo unaweza kuanza kuzitengeneza kuanzia kozi ya kwanza labda mpaka kozi ya mwisho. Kwa watu wanaingia, alafu mwisho wa siku wanaanza Kujifunza. Lakini pia masuala ya fashion and design, unaweza ukaingia pia huko ukaanza kutengeneza content nzuri. Kuna watu wanatamani kwenda kwenye masherehe, unaanza kufundisha content namna ya kupangilia nguo, namna ya kupanga mavazi vizuri, namna ya kushona. Kwa hiyo masuala ya fashion and design ni mambo pia ambayo tunahitaji. Hakuna haja ya watu kuanza kutafuta content za Kiingereza wakati tuko tuna wataalamu Tanzania ambao wanafahamu vizuri. Na content za mwisho kwa leo ni content juu ya uchambuzi. Watu ambao wanachambua, mara nyingi watu wanachambua mambo ya mipira. Kwa hiyo wewe kama pia unaweza kuchambua mpira, unaweza ukaingia kule, lakini kule kuna ushindani mkubwa sana. Unaweza ukaanza kuchambua vitu vingine, unaweza ukaanza kuchambua magari. Nimeona siku hizi watu wanachambua magari, watu wanahitaji kufahamu juu ya magari mbalimbali. Mtu labda anataka kununua BMW X6, haifahamu vizuri, kwa hiyo anaingia YouTube, anataka kuangalia sehemu gani ambapo amechambua vizuri, uendeshaji wake, sijui gharama, ulaji wa mafuta, ufanisi wake, lakini unakuta content za Kiswahili hazipo. Kwa hiyo pia wewe kama kuna kitu ambacho unakifahamu vizuri, unaweza ukawa unachambua juu ya vitu vya namna hiyo. Unaweza ukawa unachambua pia hata mambo ya nyumba, masuala ya ramani vizuri, ili watu waweze kupata zile knowledge nzuri. Na nikwambie, unapoanza kutengeneza content, ni content ambazo zinaishi muda mrefu. Kwa hiyo kama content zinaishi muda mrefu, wewe unaweza ukatengeneza pesa na kipato cha uhakika sana. Hebu niambie kwamba wewe unatengeneza content gani ili watu waweze kufahamu pia kupitia kwenye comment, au utaanza kutengeneza content gani ambayo wewe una ufanisi mzuri ili uanze kutengeneza fedha. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata videos nyingi ambazo zina maarifa na ujuzi mbalimbali juu ya masuala ya biashara pamoja na fedha. Be so good they can't ignore you.